Kwa hivyo nieleze aina ya magonjwa ambayo unajua. Nyosha mkono, aina ya magonjwa ambayo unajua. Kipindupindu, ha? Ukimwi, kifua kikuu, kichocho. Aha, naam. Maradhi husababisha hasara gani? Maradhi yanasababisha hasara gani? Naam. Kifo, vizuri.
Kupotelewa na hali ya hamu ya chakula.
Unapotelewa na hamu ya chakula.
Uzoroteshaji wa maendeleo.
Vizuri, uzorotesha nini? Maendeleo, kukonda.
Kukonda. Kujitia kitanzi.
Unajitia kitanzi alafu unafariki, mauti. Vizuri sana. Kwa hivyo mtu anawezaje kushika maradhi? Mtu hushika vipi maradhi? Mtu anaweza kushika vipi? Naam.
Kuishi katika mazingira chafu.
Unaishi mahali ambapo kuna uchafu.
Kuambukizwa.
Unaambukizwa, kama ukimwi unaambukizwa.
Kula chakula kichafu.
Unakula chakula chafu, kichafu. Aha.
Ukosefu wa chakula.
Vizuri, ukosefu wa chakula, si ndio? Haya tuanze kusoma kwa muo wa magonjwa, tuanze kwa pamoja.
Mwanadamu ingawa kawaida huumbwa akiwa na afya bora, wakati mwingine hawi hivyo. Huenda akakumbwa na magonjwa aina mbalimbali, mengine madogo madogo na mengine makubwa. Magonjwa yale madogo madogo hayampi mtu wasiwasi mwingi, bali akijua kuwa ana magonjwa ya kumfisha hupotelewa na raha kabisa, hushikwa na simanzi, hata anaweza akafa kabla ya siku zake kutimia. Magonjwa madogo madogo mepesi ni kama mafua na kuumwa na kichwa, ilhali magonjwa makubwa ni kama ukimwi, kipindupindu na kifua kikuu. Mtu akishikwa na maradhi hupotelewa na hamu ya chakula. Wengine wakiona tu huona kichefuchefu na kutapika. Maradhi husononesha na kumfanya mtu akonde mithili ya ng'onda. Wagonjwa wengine hushikwa na woga, hasa wakijua kuwa watakata kamba. Wengine kati ya hao huponda mali yote walionayo kabla ya kuishiwa na nguvu kabisa. Wale ambao hupata nafuu humshukuru Mungu kwa kuwanusuru katika janga hilo, kwani labda waliponea tundu la sindano. Kila auguaye hushauriwa kwenda hospitalini, lakini kuna wengine ambao hata wakishauriwa kufanya hivyo hukataa katakata na mwisho hujiasiri. Watu wengi wakiwa na maradhi hatari kama ukimwi, tauni, ukoma na kipindupindu hukimbiwa na marafiki. Marafiki hao huwa hawataki kuambukizwa. Baadhi ya wagonjwa hawa wakitengwa namna hiyo hutamani kujitia kitanzi. Uchafu ni njia mojawapo kubwa inayowapatia watu magonjwa kama kichocho, kuhara damu, kipindupindu na hata minyoo wanaoweza kuwasumbua na kuleta safura. Inapasa kula chakula safi na kuwa nadhifu ili kujiepusha na shida kama hizo. Magonjwa mengine hupatikana wakati mtu anapopatwa na wadudu kama vile mbu ambao husababisha ugonjwa wa malaria. Malaria husababishwa na mbu. Hata kuna aina fulani ya mbu wasababishao ugonjwa wa matende. Magonjwa kama surua, kifaduro na ugonjwa wa kupooza huwapata watoto na kuwaacha na matatizo chungu nzima, hasa wakikosa matibabu mapema. Kwa mfano, wakipooza miguu wanaweza kuwa viwete. Magonjwa kama utapiamlo, kisunzi, ukosefu wa damu, upele, kuparara au kuanguka ngozi mwilini husababishwa na ukosefu wa chakula. Maradhi husababisha uzoroteshaji wa maendeleo. Mgonjwa hawezi kuzalisha Mali kwa kuwa atakuwa hana nguvu ya kufanya kazi. Isitoshe, watu wengine watakuwa wakimshughulikia na kazi zao hazitafanyika. Mara nyingi fedha nyingi hutumika kwa kumtibu mgonjwa huyo. Juhudi zinafanywa juu chini ili kuangamiza magonjwa yanayomaliza watu. Madawa chungu nzima yamegunduliwa na hospitali na zahanati zimejengwa kila sehemu ili wagonjwa watibiwe. Hata hivyo, juhudi hizi hazitoshi. Walimwengu wataweza tu kujiona kuwa wana maendeleo kama watafaulu kuzigundua dawa za kukomesha magonjwa yote yanayowasumbua. Wanatakiwa wasikate tamaa, kwani huenda siku moja watafanikiwa. Yapasa waelewe kuwa palipo na nia hapakosi njia.
Vizuri sana. Kwa hivyo sasa nataka ufanye zoezi.